Na Ufugaji imezindua rasmi zoezi la kuchanja mifugo katika kaunti hiyo ili kuepuka maradhi yaliyoshuhudiwa mwaka uliopita msimu wa kiangazi na kusababisha mifugo wengi kufa. Mwanahabari wetu Kitio Mika kutoka Turkana anatuarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa kugawa na kuzindua dawa za kutibu mifugo hao, waziri wa kilimo katika kaunti hii ya Turkana Philip Aemun amesema serikali ya kaunti ya Turkana imeweka mikakati kabambe kupambana na magonjwa yanayoathiri mifugo msimu huu wa kiangazi ili kuepuka lililotokea mwaka 2020.
So disease control is a major responsibility of the county government, and we cannot do it alone without the communities themselves, the pastoralists themselves, and the partners. So we need to put a lot of emphasis on disease prevention rather than treatment. And that's why the county government has invested 36 million shillings to purchase vaccines and strengthen the cold chain.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya mifugo Benson Long'or anasema magonjwa mbalimbali yameibuka na kuathiri mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia.
PPR, which is Peste des Petits Ruminants, locally called Lomo, of course Leucoi, which is contagious caprine pleuropneumonia for sheep and goats, and then contagious bovine pleuropneumonia. But the other common diseases like mange for both cattle, sheep and goats, and including camels.
Aidha, waziri Aemun amesema zaidi ya mbuzi na kondoo milioni 4 wameathirika na kiangazi wakati huu na kuomba mashirika kuingilia kati kuinusuru sekta ya ufugaji kwenye kaunti hii, kwani asilimia 80 ya wakazi hutegemea mifugo.
About 4 million goats and sheep are affected by the current drought. So what we have mobilized all our partners to support us in procuring livestock supplementary feeds.
Zaidi ya shilingi milioni 36 zimetengwa kupambana na kiangazi, kwani magonjwa mengi hutokea msimu huu na kusababisha wafugaji kupoteza mifugo wao. Kitio Mika, TV47, kaunti ya Turkana.